Tabia mabaya, maovu hayo yaliwapata wao, maana Mungu ana wivu nao. Usiwe na neno na mtu Mungu ampendaye, maana mtetezi wake hai. Mchana na usiku analindwa na Mungu. Usiwe na neno na mtu wa Mungu, maana wote waliofuatana na watu wa Mungu.
Bwana asifiwe. Angelifungua mlango kusudi hewa ingie. Nane sahamu fasi moya kumadirisha kwenye jua haiwapige. Mnaweza fungula rido kusudi hewa iingie. Haleluya. Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru sana Mungu kwa kutupatia huu muda asubuhi tukumbushane maneno ya Mungu. Ninajua ya kwamba kwa kipindi hiki ambacho tuko ndani tunakumbushana maneno ya msingi itakayotusaidia katika huu mwaka ambao Bwana ametupa, habari kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sifa kwa Yesu. Tunapenda zaidi sana kuzizungumzia Roho Mtakatifu ndani yetu, ili mwaka huu ambao uko mbele yetu mambo hatuyayui yaliyo, lakini yale yanayosemwa ni mazito mazito. Lazima tutafute ubatizo wa Roho Mtakatifu kama misingi yetu kwa kuingia mwaka na kuendesha. Yesu wetu apewe sifa. Katika jambo hili tutakumbushana maneno ya Mungu katika waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura yake ya 5. Tutaanzia pale kwa mstari wake wa 5. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura yake ya 5 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: kwa kuliheshimu neno la Mungu, hii versi moja tutashimama, vingine tutakuwa nasema na tusimame. Sura yake ya 5 na mstari wa 5 inasema hivi: natumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Ni neno la Bwana. Amen. Katika habari hii tunasikia kusema ya kwamba Paulo anaandika katika waraka huu wa Warumi. Tukijaribu kurudia nyuma kidogo, hii waraka wa Warumi ni waraka iliyo pekee katika nyaraka alizoziandika huyu mtume Paulo, na ambayo wale wataalamu na watafiti Walikubaliana na yale mawazo aliyoyaandika huyu Paulo. Na hata ukijaribu kuangalia wakati ule mabadiliko yaliingia katika kanisa, kitabu kilicho msukuma huyu Martin Luther alisoma huu waraka, na katika hiyo ikamsukuma kuingiza mabadiliko katika kanisa lile la wakati wake. Na katika hiyo tunakuja kuona ya kwamba barua hii ya Warumi iliandikwa kwa wakati ule mtume Paulo alipokuwa akikaa katika mji wa Korinto miezi mitatu akitulia pale kwa safari yake ya tatu ya umishonari. Ukijaribu kuangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake 20 na mstari wa 3. Na kwa hiyo wale wataalamu wa Biblia wanajaribu kukisia kwamba waraka huu wa Paulo mtume uliandikiwa huenda kwa hiyo miaka ya 56, 57, mwaka wa 57 na mwaka wa 58, katikati pale nyuma ya Yesu Kristo. Na hii barua aliyekuwa mwandishi ni huyo anaitwa Tersio, huku Paulo mtume iko na mudikte, ako na mupatia vyenye ataandika. Ukijaribu kuangalia katika Warumi 16 hadi na mstari wa 22, na hapo akajaribu kufanya nini? Alipouandika huu Tersio kwa kuvuviwa, kuambiwa na huyu nani, Paulo mtume. Wapendwa Warumi walipelekewa habari barua hii na huyu mjakazi aliyeitwa Fibi. Fibi wa kanisa la Kenkrea. Na hii Kenkrea ilikuwa karibu na mji wa Korinto. Ukijaribu kuangalia Warumi 16 mstari wa kwanza na wa pili. Katika maandishi ambayo Paulo anajaribu kuandika hapa ambapo tunatoka kusoma, libarikiwe jina la Bwana, anasema hivi: natumaini halitaharishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Libarikiwe jina la Bwana. Tunataka kusema hivi, kumbe kumupenda Mungu, weye kumupenda Mungu, mie kumupenda Mungu haiwezi kukuya hivi hivi. Ni nguvu za Roho ndani yetu inatuacha tunamupenda Mungu. Narudia, ni kusema nini? Paulo anataka kuandika na kusema kumupenda yetu Mungu, wakati wewe umupende Mungu kabisa, mimi nimupende Mungu, anapatia siri yenye itaweza kukuacha weye na mie pamoja na masirkonstanse zote za maisha, pamoja na vita vyote ambavyo tunaweza kukumbana nayo, wewe kuendelea kumupenda Mungu na mie kuendelea kumupenda Mungu itatokana na nguvu za Roho Mtakatifu ambaye Bwana ametumiminia ndani yetu. Yesu ni Bwana. Nasema Yesu ni Bwana. Nasema Yesu ni Bwana. Nasema Yesu ni Bwana. Kumupenda Mungu. Nataka kukuambia, adui ulimwengu leo umechanua. Adui analeta vita, adui analeta majaribu, adui anatuletea vitu vya kututosha mu mapenzi ya Mungu. Lakini wewe kusudi uendelee kumupenda Mungu, mie niendelee kumupenda Mungu, ni nguvu za Roho Mtakatifu ambao Bwana anamimina ndani yetu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Pokeeni Roho Mtakatifu. Haleluya! Mtu kusimama mbele ya jaribu Mtu kusimama mbele ya vishawishi vya shetani, kukataa dhambi, kukimbia dhambi, kuepukana na dhambi, haitatokana na nguvu zako wala nguvu zangu, ni nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu. Ndio maana mpendwa, asubuhi ya leo sitakuficha na kukuambia vya kukupaka mafuta. Kumupenda Mungu, wewe na mimi hatuwezi weza. Kumupenda Mungu, wewe na mimi hatuwezi weza. Leo tunashimama, kesho tunaanguka. Leo unakamata decision sasa, leo sitarudia, kesho yako unajishangaa. Unaanza jiuliza, aye, mie mwenyewe nilikatala hivi, mie mwenyewe niliachana na hivi, aye, nataka kuwa. Hautaweza na mimi sitaweza. Tamani sana ubatizo wa Roho Mtakatifu ndani yako. Atakuwezesha, ataniwezesha. Ainuliwa Yesu. Ukitafuta kusema habari ya siri ya kisi utashinda, tamani tu ubatizo wa Roho. Sa Roho Mtakatifu atakuwa ndani yetu, atatuwezesha kushinda vishawishi vyote vya mwovu. Ainuliwe Yesu. Kama tuko nasema tutamani sana ubatizo wa Roho Mtakatifu, kuna jambo lingine ambalo anatuambia hapo. Tujaribu kuangalia katika Wakorinto wa kwanza, kitabu cha Paulo mtume kwa Wakorinto wa kwanza, sura yake ya 2 na mstari wake wa 10, tutaishia pale 16. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 2 na mstari wake wa 10 kuishia 16. Biblia inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ile roho ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Hayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa na hekima ya binadamu, bali yanafundishwa na Roho, tukiyafikiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwe na mtu. Maana ni nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo, ni neno la Bwana. Amen. Siri ingine, kama shie bote tunasema katika hii maandiko, kama vile tuko nasoma, tutamani sana ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ni kwa nini? Kuko musiri. Ainuliwe Yesu. Roho Mtakatifu ndani yako, Roho Mtakatifu ndani yangu. Biblia nasema akisha kuwa ndani yetu atakuwa natufunulia masekre ya Mungu. Yee. Kutufunulia siri za Mungu. Wewe kama mtu, mie kama mtu, hatuwezi jua vyenye biko ndani ya Mungu. Lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, ndani yangu, sababu ni Roho wa Mungu, anaenda kwa Baba, anasikia mashauri yote ya mbingu, anasikia mipango yote ya mbingu yenye yanapangwa kwako, yenye mbingu inapanga kwangu, yenye mbingu inapanga kwa huyu mama, yenye mbingu inapanga kwa huyu baba. Nataka kukuambia kuko vyenye vinafanyikaka mbingu. Vile watu wanaenda marenio.
Sasa vile kwa wamwabe walienda marenyo juu ya mkutano ya leo. Banajijua. Mbinguni nako kunafanyikaka marenyo. Biblia inaza maana yake kwenye Mungu anapanga juu yako mwa hii mwaka. Roho Mtakatifu anafanya namna gani? Anakamata ile mazungumzo yenye Utatu Takatifu ilifanya juu yako hii mwaka, anakuya nayo. Utashangala katika kupitia watumishi, unaweza kushangala kupitia huduma fulani, unaweza shangala unakuya mkutano wa asubuhi, Roho anayafunu. Tamani sana ubatizo wa Roho. Unaya vyako vya hii mwaka, unaya vyako vya Bwana anatayarisha hii mwaka, lakini Roho Mtakatifu anayoyu. Na ndio pale katika hii kipindi kama tunasema tutamani ubatizo wa Roho, wakati anakuwa ndani yetu anafunua vyenye vilisumulia mbingu. Tamani sana ubatizo wa Roho. Sifa kwa Yesu. Uko naikala kimya, lakini kuko vitu vyenye mbingu ilishasema juu yako. Uko wengine viko kimya, iko sawa, tufuate. Mawazo yote uilete hapa, tosha mawazo kwa mambo ya hii. Nataka kukuambia kuko vyenye mbingu imepanga juu yako hii mwaka. Bapande, bashuke, bakandike, bakandulule, kuna vyenye mbingu imepanga juu yako hii mwaka. Bakuchukie. Uko mfupi, sasa vile niko mfupi, sasa vile niko mweusi, bakuchukie, bakufurahie, bakuoneshe meno na biko na kinyongo ndani, bakuchekeshe na biko na nini, batake basitake, vyenye mbingu ilipanga. Hakuna mwatapindula, hakuna mwatapindula, hakuna mwenye atageuza, hakuna mwenye atageuza, hakuna mwenye atageuza, hakuna mwenye atageuza. Haleluya! Mpango wa Mungu uko imara, hakuna awezaye kubadili. Herode alitaka kupinga. Mpango wa Mungu uko imara, hakuna awezaye kubadili.
Hakuna awezaye kubadili. Herode alitaka
Herode alitaka kupinga.
mwisho weka kwa.
Pigia Yesu makofi ngu.
Haleluya, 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 haleluya.
Na nani anafunula yote? Nguvu za Roho Mtakatifu. Si ndio wana mwimbaji anasema, muacheni imbe, muacheni ruke. Sio wote. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu ni mwema. Hapo biko na kupangia kusema hivi tu alipita hii mwaka, tutaona hii mwaka. Ndio banaenda hako. Banatingiza vyenye biko chini ya mai. Banatingiza vyenye baliweka chini ya muti. Banatingiza vyenye baliweka pale kwa unayua. Lakini nataka kukuambia mpango wa Mungu hautaubadilisha. Haleluya. Kuko benye yasikie neno. Haleluya. Yanatambulikana kwa habari ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Siri za Mungu. Biko na kuona hivi, biko na kuona hivi. Aba yule labda mwezi wa 4 ndoa yako hapo. Biko na kuona hivi, biko na kuona hivi. Aba yule ya kwamba mwezi wa 6 uko natoka Chiragaba unaingia huko. Habayue, habayue. Geukia mwingine umwambie hamuyue, hamuyue. Umwambie hamuyue, hamuyue. Hamuyue, hamuyue. Pigia Yesu makofi. Mpango yenye Mungu iko nayo habata ibadilisha. Geukia mwenzako kumwambia mpango yenye Mungu iko nayo juu yako habata ibadilisha. Sifa kwa Yesu.
Tunafunuliwa kwa Baba kupitia nguvu za Roho. Tamani sana ubatizo wa Roho Mtakatifu. Utakuwa na yoa vya mbingu. Haleluya. Utakuwa na yoa vya mbingu. Unashangala huko natembea, huko natembea, anakugusa ndani ya Roho. Usipite njia hapo. Unashangala tu, wewe ulikuwa kunjia ya kwenda huko, unashangala ulishaenda huko. Kwa kusikia habari za wenyewe walipita kule nyuma, bali bakamata, bakabasopa, bakabasopa, bali bapiga, bali bapiga, mtoto wa Yesu akaponyoka. Katika kuendelea, Warumi 8:26 inasema ingine jambo. Waraka wa Paulo mtume kwa Warumi sura yake ya 8 mstari 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujue kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Ni neno la Bwana. Amen. Aseme kama tunatamani tubatizwe na Roho, sababu anatusaidiaka udhaifu. Wewe na mie tuko wadhaifu. Utaona mtu analia, saa alifanya dhambi, saa iko natengeneza, anatosha machozi, ni mzuri. Udhaifu wetu. Utakia kuangalia mtu wapi anajikaza akamilike, lakini wapi unamuona tena wapi? Unaweza jiuliza, wewe ulibatizwa, wewe unaingia mkanisa, wewe unafanyaka huduma, aye wapi? Asema ndugu, siyuwe niko nakamata decision tena narudi. Hiyo kamata, nataka kukwambia, kamata Roho, tamani Roho akubatize, bule budhaifu utaenda. Wewe na mie tuko wadhaifu, lakini tutamani ubatizo wa Roho Mtakatifu ndani yetu, atatutia nguvu. Pale kwenye jaribu itasimama, pale kwenye jaribu itakuya, atakuwa anatusaidia kusimama. Bibi itakuwa bikuwe. Kama ni njala nakubali, kama ni uchi ninakubali, kama kufukuzwa ninakubali, muradi nisimkosee Mungu wangu. Sifa kwa Yesu. Unajua juu ya nini tuko napatikana magumu? Sababu hakuna uamuzi. Kama kukufa njala, kubali ukufe njala juu ya Yesu, bali ya kufanya dhambi na uende jehanamu. Utalala njala leo, lakini Mungu unayesimama mshuhudie, kesho hata itika ulale njala. Aliinuliwa Yesu wetu. Ainuliwa Yesu wetu. Ainuliwa Yesu wetu. Kwa nini uko najiacha uanguke anguke juu ya vitu ya dunia? Vya dunia tutakufa, tutaviacha. Tamani ubatizo wa Roho, atatutia nguvu katika ile madhaifu. Sasa unafika mbele ya ile jaribu, nianguke au ni nini? Upande mmoja Roho anakuonesha kusema hii ni dhambi, na atendaye dhambi anakufa, na mwisho wake ni kuingia jehanamu. Dunia nayo na shetani anaweza kuonesha, angalia, weye baba, weye dada, weye mama, weye baba, hayo utajiachilia. Siku hizi inafaa mtu ajitafute, inafaa ajitafute. Anakushawishi na kushawishi, lakini kwa sababu roho iko ndani anakuacha kusema hata kama atanicheka niko bumbafu, hata kama atanidalala njala, hata kama watoto watakufa na njaa, muradi nimpendeze Mungu. Nataka kukwambia kesho yake utaona saki ya bunga, utaona mchele nafika, utaona maragi nafika. Unaenda pale kwa bibishi, anakupatia, anakunani, anakunani, mchana unaenda hako, unashangaa unafika fasi. Haleluya. Bwana kuuliza, mama habari gani? Mbona tukuona unachangamuka? Siku mingi sikuona. Wanaingia mfuko wanakupatia lupata lwa dis. Watoto wanakula wanasas. Utukufu na mrudilia nani? Nasema utukufu na mrudilia nani? Utukufu na mrudilia nani? Mtukufu na mrudilia nani?
Ainuliwe Yesu. Kumbe wewe na mimi hatuyake kuomba. Utakia kusikia katika maombi yetu, Baba Mungu, unipatie pesa Baba. Unipatie pesa. Na unaanza kusema, sitaki 20 Baba. Sitaki 100 Baba. Sitaki $1000 Baba. Ninataka na mie niwe mamada vandu. Kusudi sana kwa naikala pale kudepo. Naambia we kamata saki mbili na wewe. Mwenye anakuya simupende na mkatalie. Kwanza usifike kwa depo yangu. Baba, unipe pesa. Ule ndugu yangu mwenye aliniimaka mwaka jana aliniima. Baba unipe pesa hii mwaka. Ndamuonyesha. Yete sengi wanyu. Ndamuonyesha Baba. Roho Mtakatifu anakia kuona hima. Kumbe ndio vyenye uko nalombea upate franga. Anakia kuona ya kwamba wewe mwenyewe uko nalomba franga kusudi uoneshane. Roho na anakale. Anakale. Ndakuonyesha. Asemi ndakuwa na bavalia kila dimanche mimi natosha sipere moja. Kila ingine je naingia ingine. Naingia zilipendwa zile njoza katikati ya juma, lakini baba ndakuwa na bavalia. Na roho iko nasikia. Na roho iko nasikia. Bya vile binakuwa baba contre succès bakufa. Sasa tutaangalia roho anabana. Lakini kwa sababu Mungu anatupenda. Haleluya. Anaongoza maombi. Wao uko nalombaka hivi, Bwana anavigeuza. Na ndio maana uko unashangala utakia kuona vyenyewe ukuombea. Upokee neno. Vyenyewe ukuombea ndio vyenyewe vinakuya kwanza. Okimake masaka. Vyenyewe ukuombea ndio vinakuya. Mikini mundi kama shike kasa. Nakushukuru Yesu. Kuna mtu ambaye Bwana yuko nasema naye. Vyenyewe kuombea ndio vinakuya. Usianze sema banduku, mbona nilikuwa naombea Mungu anipe hivi? Anipe. Mbona hivi na vyenyewe kuombea ndio vinakuya kwanza. Na vile vingine vitakuya baraka. Pokea baraka yako. Pokea baraka yako. Pokea baraka yako. Pokea baraka yako. Ainuliwa Yesu. Anatuombeaka kwa sababu si hatu yake kuomba. Lakini sasa sikiliza jinsi Roho atafanya. Anatuombeaka kwa kuugua. Shia maombi yetu ya kuugua ya tunayaugua shi. Haraka haraka tunaenda tu, Baba unifanyizie hivi, Baba unitendee hivi. Na kisha magoti inachoka, mimi nashimama, ndio unashangaa unaenda. Lakini maombi ya kuugua, ya kujirarua, ya kujitupa, ndio utashangala yule mama Hana akakosa maneno ya kusema. Moyo iko na ugua, kinywa iko napiga maneno na moyo na ugua. Roho akakamata akamuombea katika kuugua. Ule kuhani Eli anaanza kumwambia, wewe mama, hata lini utaacha kunywa pombe yako? Utaacha kunywa mvinyo yako? Ule mama akamwambia, mjakazi wako halewi, wala siye mama siye faa, lakini kwa huzuni wa moyo ninalia mbele za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Mara moja Bwana kama naye kuhani akamwambia, mama, na ipewe sawa na hitaji lako. Akafika kunyumba. Haleluya, pamoja na mume wake. Kisha mwezi mmoja anakaanza kutema tema. Kama alikuwa anapenda chumvi, kama alikuwa anapenda sombe, kama alikuwa anapenda nini, anaanza tia pilipili, anaanza tia kanani. Ingelikuwa kuku kwetu, angeweza kamata makibu dongo, anaanza. Kumbe najua vile kuna sukumu, iko na sukumu. Penina mwa alikuwa anacheka. Acha wenyewe walikucheka mwaka jana. Acha wenyewe walikudharau mwaka jana. Acha wenyewe walikudharau mwaka jana. Mwaka huu vipande vishuke, Bwana anaenda timiza vyake. Uvipokee katika jina la Yesu. Samueli akatoka. Sifa kwa Bwana.
Kianza kuomba hapa, nitakuwa nasema ba contre succès bakufa. Huyu mama uko mwananitesa baba. Huyu baba mama uko ananitesa kwa jina la Yesu. Nakamata uwezo, namsukumia, namuombea akufe katika jina la Yesu, namuombea akufe. Sasa akisha kukufa, nani ndio ataona matendo makubwa ya Mungu? Sio mwe aishi, lakini saa yenyewe atakuona pamoja alikandika kakandulula, akatia sema hii nguo yake na itia chini ya bahari, kumbe moto ulao. Bwana aliye moto ulao. Asa ile baraka yake niliitia chini ya maji, lakini moto ulao. Saa yenyewe tunashusha uwezo, moto inashuka inachoma choma choma. Bwana kia kushangala, mwenyewe alikuwa anasema hao wake. Haleluya. Mwenyewe alikuwa anasema hapataki. Mwenyewe alikuwa anasema aseme tunamblokea hata atapata masomo lakini kupata kazi hata. Bana shangala unachomoka. Unaingia hapa. Na wewe kwa ile heshima yenyewe baisha kukupatia kule nje. Na sisi tunasema mtoto wetu Carmel hata ikala pale chini. Tunakupandisha hapa kwa altari. Unayaka kuko cheo ingine tena acha tunakupandisha hapa na ule hadi. Unaweza kuwa fie, unaweza kuwa mama, unaweza kuwa cheo yenyewe Mungu anaweza kukupa. Inaweza kuacha tunapandisha Madame l'excellence, Madame l'excellence. Madame l'excellence. Tunampandisha hapa. Sababu excellence kama Mungu alishampa. She mtoto wetu tutamtia je? Mungu alishampandisha na sasa Madame l'excellence, prenez pas, nous vous invitons à monter. S'il vous plaît madame. Na wewe tu sasa yenyewe tunakupandisha vile mtoto wewe. Panda pole pole. Yes. Na unaikala unasema unawasaidia. Asa mtoto hata toka humu na tumpatie hata neno anasema. Kisha naanza bandimi na likolo, bandimi na oh Yesu wangu. Sivifanyike kwako. Sivifanyike kwako. Sivifanyike kwako. Sivifanyike kwako. Haleluya. Kisha anajiexcuse sasa. Ah, je m'excuse. Kiswahili tena siiwe mzuri. Sasa basi ndashikaza tu. Hata kama naweza kuwa natia français na Lingala, mtanielewa tu. Bandimi na sababu. Bandugu. Ainuliwe ye. Sifa kwa Yesu. Asema na tuombeaka. Na ndio maana wakati mwingine usitupe tu muroho. Biblia yenyewe utasema yeye pekee atabikamata atapeleka. Wao utaishia kutatu, roho atakamata sasa. Sababu anajua mahitaji huko nayo. Ndio anaenda kwa baba. Anaanza kumwambia, anaanza kumuelezea, anaanza kumuelezea kama itafika 50, kama itafika saa, sababu wewe na mimi tunajua tu labda 10. Wewe na wewe tunaambia tunajua labda 5, lakini roho anajua huyu haiko tu 5. Iko na kombia, iko na kombia, iko na kombia. Na wewe uko naombea hii mwaka, lakini Sara atakuombea mpaka mwisho ya maisha yako. Tamani ubatizo wa Roho. Sifa kwa Yesu. Wagalatia sura yake ya 5. Waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia sura yake ya 5 na mstari wake wa 22. Tutaanzia pale 16. Waraka wa Paulo mtume kwa Wagalatia sura yake ya 5 mstari wa 16. Kwa kusoma kirefu tutaishia basi 25. Haleluya. Basi nasema enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili utamani ukishindana na Roho, na Roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata muwezi kufanya mnavyotaka.
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hivyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho, tusijisifu bure tukichokozana na kuhusudiana. Ni neno la Bwana. Amen. Kumbe Roho Mtakatifu kama tuko na mutamani, ni kwamba anatusaidiaka kuzaa tunda la Roho. Roho Mtakatifu ndani yetu anayua kutusaidia kuzaa tunda la Roho. Hapa anasema tukienenda kwa Roho hatutafata mwili na tamaa zake. Ni kusema tuko na maadui mingi, mojawapo ni mwili, iko na tusukuma tutoke mapenzi ya Mungu. Dunia iko na tusukuma kutoka mapenzi ya Mungu. Shetani iko na tuzuia kutoka mapenzi ya Mungu. Lakini tukienenda kwa Roho, Roho akitutawala, Roho akimiliki, tutaenenda kwa Roho na kuzaa tunda la Roho. Ndio maana utakia kushangala furaha, upendo, uvumilivu, utu wema. Unajua kama shie wanadamu tuko bachoyo kwa asili yetu, vile tulitoka kwa Adamu baada ya dhambi kuingia. Mwanadamu ni mchoyo, mwanadamu hana upendo, mwanadamu iko na vitu mingi mingi mingi, kama vile wanatuambia hapa, tunda la mwili. Utaweza shangala mtu yuko mkanisa na angali nafanya busharati, na anakuya anaweza imba, anaweza omba na anafanya kazi. Unaweza shangaa mtu mwenye anasema iko mkanisa lakini angali nafanya uzinzi na angali nafanya namna. Utashangala anavala hata irizi, iko na irizi, iko naenda kubafumu. Na unashangala, unaweza jiuliza vitawezekana mtu mwenye kuingia mkanisa na angali na bafumu, bampatie dawa ya mapendo, bampatie dawa ya mapendo yenye atategea bwana fulani ya mchakula au munini amugeuke. Utaona batu iko ama, lakini babwana ya batu njo iko nafatana nabo. Na ule mtoto tu anaanza sema, si unaona vile kimama kinanipenda, one vile kile kimama, mama mwenye sawa mama yako, uko nafanya naye tendo ya zambi, oh hiyo iko na kuloga. Uko nauliza bulozi iko natoka wapi? Ni sababu uko naenda kulala na mama yako, ule ni mama yako. Aseme vile njo viko bien, biko na encadre mzuri, biko na pano, unaona? Ni yeye ndiko ananiuzia telefoni, yeye ndiko ananiuzia manguo, yeye ndiko anasema omwe kile basi obufie budogodogo butanipatia ni omwe kile kimama ukuwe nakyo. Lakini nataka kukuambia jenamu inakungoja. Ufurahi aseme hawa bagarso hawezi nipatia kitu, omwe bale bapapa. Uko naenda na papa mwenye sawa baba yako na anashinda baba yako miaka, na huko tuna sasa nini mponde basi mimi nilimuitaka, basi mimi nilimuitaka, acha na mimi nikule, inafaa nijitafute, inafaa nijitafute. Utatafutika. Tuseme au tuache? Hapana injili ya kuwapandisha, ya kuwapagala mafuta, se rwaje mbingu, tutaenda mbingu. Lakini uko naenda mbingu, unaimba, unaomba, unafanya huduma kile muzinzi.
Lakini atakwambia siku inakuya, vyote vya siri yenye wanadamu walifanya vitawekwa wazi. Na ndio maana tunakimbia mara moja kwa pointi nyingine. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wake wa 4. Vitu vitawekwa wazi. Wakorinto wa kwanza 12 mstari ya 4 hadi 14, 11. Haleluya. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 4 hadi 11. Kama tunatamani ubatizo wa Roho, wakati kusema ya kwamba anatusaidia udhaifu, anatuongoza. Kitu kingine kitu tunasema anatupatia tunda la Roho, na kingine hapa anatugawia vipawa vya rohoni. Sifa kwa Yesu. Wakorinto wa kwanza 12 4:11, Biblia inasema nini? Basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa apendavyo Roho yule yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Ni neno la Bwana. Roho Mtakatifu ndani yetu anatugabuliaka vipawa vya Roho. Kanisa la Karmel, ombi yetu hii mwaka, Bwana amimine vipawa vya Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, kwa sababu kanisa leo inachezewa. Mtu anatoka kuzini na anasimama naimba. Mtu anatoka kufanya busharati anasimama kuhubiri. Mtu anasimama, anatoka, anasumbua mume wake. Hata mume anaanza jiuliza, nianguke au nirudi nyuma? Mama wa mkanisa anafunga kitambala mpaka masikio haionekane, lakini anatesa Bwana. Tulishakuwa bazee. Tulishakuwa bazee. Toka kule. Tulishakuwa bazee. Pamoja na buzee iko na haki kama mume. Na ungali nacheza naye juu angali. Tulishakuwa bazee, tulishakuwa bazee. Vitu vingine mapashwa yako na achi. Hasa tulishakuwa bazee. Haumhangaiki. Bwana wa watu anaanza kuikala basi afanye nini? Na huko tunajia korale na enea, sasa kwa inaenea, sasa kwa inaenea. Na unapiga sasa mama basi nifungie, na unakamata kitambaa unatia. Na unakoi. Mlishaanza. Lakini huku nyumba unatesa, unasumbu. Kuvala kitambala iko mbaya, lakini ile vitambala haitakuingiza. Uivale na utakaso wa roho. Unafanya huduma lakini compliqué. Mtu iko compliqué mujamaa. Anakoroganisha jamaa, anatoka huko anaenda kwa mdogo anasema, anatoka huko anaenda kwa mkubwa anasema, anatoka huko anaenda kwa shangazi anasema. Jamaa iko compliqué na yeye mwenyewe iko pembeni tu. Kisha sawa na mkuu yako unasikia bibi mama mdogo alisema nini? Alisema nini? Kumbe yeye ndo catalyser. Batu be abasemeshane bimukubwa na bimukubwa, bimukubwa na mdogo. Abasemeshane bimukubwa na bimdogo. Mulikulanaka nini yenye amu yatengenezaka? Mbona Yesu iko karibu ya kurudi? Unagabula watoto Vile mwenyewe mnachukiana na bimudogo na vile batoto yake wote na mnachukiana. Na mnaenda kule kwa mbi mkubwa. Mnaenda kule kwa bi mkubwa. Kazi ye? Benye mutaletaka kule. Benye mutaletaka. Msikie kulilia hapa. Msikie kulilia hapa. Benye mutaleta kule kwenye mnanyoroshia bule mikulu bwe. Saba musiku yake hapa. Wapange tu, lakini na wewe watakupangia. Ni injili hai. Hapana vya kupagalana pagalana mafuta. Na vile na wewe mama yako alikwambiaka. Na ndio naona kama kwa vile ndio mama mkuu anaikalaka. Ndio naanga na mtoto naye anakamata. Kisha naambia mwingine, "Nye, mama alishasema mwenye atatochaka ubu migulu bwake buko saba kacheche hapa." Taonaka. Useme, ujifurahishe, lakini mbingu zimekuona. Nataka kuambia mbingu zimekuona. Mbingu zimekuona. Mbingu zimekuona. Mbingu zimekuona. Na usipotubu, ulifanya huduma nani bila kutengeneza na bimu kubwa na mdogo yake, bila kutengeneza na mamu kwe na jirani, bila kutengeneza na bakaka na badada, mbingu hauingie. Mimi nakutangazia tu, mbingu hautaingia. Nasema tena, mbingu hautaingia. Nasema tena, mbingu hautaingia. Yenye ungali naingilia mubunyumba. Kosa yenye bali kukosea ungali naingilia mubunyumba mpaka leo. Amen. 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 Roho Mtakatifu ndani yetu anatumiminia vipawa vya Roho. Tungalitamani Karmel, Bwana ashushe vipawa. Kuko umebarikiwa kuchezea hapa leo usiku. Si uko humu. Ulikia kuchezea. Anasema sasa tunakandika, tunakandika na mkafanya michezo hapa, mkafanya michezo, siku inakuya. Nyingi masoka mashaka. Bile be mnapanga hii mwaka, siku inakuya. Sasa mwele kanisa tutawaonyesha. Tutawaonyesha. Sasa mimi ile remboursement wewe biko nasema kwa tunaikanyaga na mlicheza, tunaikanyaga tunaikanyaga, tunaikanyaga. Vile mlikuwa nacheza ndio vile nanyi batabacheze. Wacha tutamani vipawa vya Roho. Saa yenyewe vitashuka, wewe mwenyewe utajitangaza hapo. Na ole kwa mwanaume mwenye atasemeaka bwana yake humu. Ole kwa ule bwana mwatasemeaka bibi yake humu. Mnaonea tu bibi yangu. Mnaona Mungu kwa kuepusha miali atawasemesha nyie peke. Uko nasema ndio. Hawezi kuwa umoja wao. Mnacheka, mimi siko nacheka. Mnasumbua na kutesa. Wacha Bwana ashushe vipawa. Nyie peke kwa kuepuka miali kusudi wasiseme sisi tulikusingizia. Wewe peke utajisema humu. Itakuwa tu kuzamu yenye hautayua, lakini nguvu za Mungu zitashukaka hapa. Na wewe peke utasimama. Bandugu mimi nalungula. Bandugu mimi nalungula, nalungula. Na ile siku hakuna vya kukamata hekima. Mwana tena kumnyamazisha, mwambie nyamaza. Tuache Roho afanye kazi. Nauliza watoto wangu, tuache Roho afanye kazi? Tuache Roho afanye kazi? Tuache Roho afanye kazi? Unasumbua watoto wanapata madiploma lakini unawafunga wasipate makazi. Mtu mwenye kuna loga kizazi chake anatia kiana umoya kwa vurugeni. Huyu anakaa na domo huyu, anamsukumia kwanza buwelewele. Bulevi pindukia. Bangi kupindukia. Unakia kuona mtoto akamatiki. Kumbe kuko mwenye alikanyaga. Anakanyaga. Lakini nataka kukwambia utajisema wewe peke. Uniambie, saa yenye mtu atakia kusema yeye peke. Batatupeleka ku droit de l'homme. Batatupeleka kwa droit de l'homme. Aseme tuko nasemea mtu nini? Si watakuja tu aseme ndio mchungaji.
Mkanisa yako uko naanza mkanisa yenyewe unaongoza, uko naanza sema watu ni balozi. Asema bie baba, mkuye tu nyie peke muulizo mkanisa. Banakia kuuliza bili kwaka baba, yeye peke ndio alisimamaka, yeye peke. Sababu saa yenyewe atakia kupola, tena anasema, unaona mwale kanisa bana nisema niko mlozi. Hakuyua kama yeye peke ndio alisemaka. Na kisha anza na kutusukuma kwa héritier de la justice, ku Jeremie, groupe Jeremie na kuni mwende kunikamatia kwanza wale pasteur. Iko naenda naibisha watu. Iko naenda naibisha watu. Roho mwenyewe atakuchomola. Na ole kwa ole papa dasa, kama mnani huyo? Bibi yangu vraiment, Mni bibi yangu tutakufa pamoja na bibi yangu. Mtakufa naye. Anania na Safira baliweza ishi. Babinti banapendeza, babinti banafurahisha. Kumbe kuko mwana ikanyaga. Lakini akwambia utajisema weye peke. Vipawa viko nafika. Vipawa viko nafika. Moto itashuka hapa. Ikima kima sikima shiki. Moto itashuka hapa. Eh baba! Kimudita miskrubita keskamuditi. Moto itashuka. Vya siri vitatoka. Ndio wataanza kujua kumbe huyu naye. Kumbe huyu naye. Kumbe huyu naye. Huko natosha mamiba kisu unataka, lakini utabisema wazi. Uko mbunyumba na huko naenda na babwana wengine nje. Oh, yatoshe kaka. Kimusikamasa. Aseme hii ni siri yenyewe mama nilifundisha. Ni siri ya mwetu, utaitosha. Ungali nasema siri, lakini Sara anakuya. Nasema roho anakuya. Nasema vipawa vinakuya. Utajisema wewe peke. Sasa hivi mnampite bibi yangu. Je, wote tutaenda ku héritier de la justice. Je, peke tutaenda kunani? Nataka kuambia nyi bawili pamoja na nini? Watoto wanaenda kubakia mayatima. Sababu haiko kila siku tutakuwa nawaambia vya hii kawaida. Nataka kuambia watoto wanaenda kubakia mayatima. Sababu nyewe bawili. Munaenda je bawili. Mutaenda. Sababu sasa siwezi ndafichia bibi yangu aibu. Siwezi itika. Ndafichia bwana yangu aibu. Au yeye kama kwa wengine babwana biko balozi. Siwezi itika. Msisemene mtaribishia mtoto yangu reputation. Wewe na mtoto yako mtapita pita. Sababu wakati hasira ya Mungu inakuya juu ya maasi yote na wenye kutenda dhambi, anachoka. Yesu anachoka na dhambi zenye kunafanya. Unatubu unaanguka, unatubu unaanguka. Kuna wakati wa neema na kuna wakati yenyewe neema inaishi. Fanya angalisho. Kama ni bibi yako ndio atapatikana, umwambie tu mama kama uko navyo utubu. Lakini ujiunge naye aseme no no. Kameme sawa. No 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 no. Hawezi kuwa anasemea bibi yangu vile. Na we na roho anashuka pale na kupiga. Nataka kukuambia saa yenyewe bitakuya hakutakuwa vya droit de l'homme. Ile siku yenye Safira pamoja na mume wake Anania walikufa, kulikuwa vya droit de l'homme. Na hata hivi saa yenyewe moto itawaka hapa, hakutakuwa vya droit de l'homme. Watu watakuwa napigwa. Anakatala kutubu anapigwa. Saa yenyewe bakuwa watakuwa hapa watasema, tutasema haiko shie baba. Na sana anza sema vyake vya droit de l'homme na roho naye anamshuki. Anaanza kutabiri. Alikuya hapa kukamata, anaanza kutabiri. Nikimusabikimata. Ayambukimasikirabashake. Atimusamukira bro. Hamisha mogambake. Sufari makindi tukapaska. Yamasende kanuka kama. Funika macho yako, funika.
Mwanasikia kutengeneza asimame mara moja. Mwanasikia tumwombee msamaha, simama mara moja. Simama mara moja. Mwanasikia tumwombee msamaha, simama mara moja. Kuya hapa mbele tukuombee rehema. Kuya hapa mbele. Katika jina la Yesu. Kuya hapa mbele tukuombee msamaha. Hatutakawa. Kesomate masa. Hufu masiki mashiki. Siri zako zitatoka nje. Uko na pana sumu. Mtu wa mkanisa uko na pana sumu. Siri zako wewe peke utazisema. Bwana yako atashangala. Batoto yako batashangala. Bibi yako atashangala. Bazazi yako batashangala. Tubu leo. Mfanye haraka tuombe rehema. Njoo kwa Yesu. Karibia mbio, karibia mbio. Bapastori mtaenda nyuma yao kama fasi nani mnatoka mnasogea nyuma yao. Katika jina la Yesu. Msogee, sogea, sogea, sogea. Hakuna vya kuimba. Kila mtu angalie roho yake. Uko na mchumba na mlisha juana na mchumba. Uko na mchumba na mwisha lala naye. Njoo utengeneza. Unazania sasa utalala naye. Unazania sasa njoo ndoa itakuwa bongo. Atakuharibishia ubikira na atakuacha. Tunaenda kuomba rehema. Karibu tuombe rehema. Yesu anakuya. Kutaniwa na tubu mbele ya wakati. Kutaniwa na tubu mbele ya wakati. Usikie kupata haya katikati ya watu. Kwa jina la Yesu. Yule ambaye anasikia tumuombe msamaha mara moja, shuka haraka. Mungu yuko na kuona vyote vyenye ulifanya na mipango yote mko nayo, Mungu amekuona. Utajishangala. Mungu iko na hasira mingi juu yako. Utashangala ule garso kisi atakupinduka, atakuacha, utakosa vya kufanya. Juu yake umetoka mapenzi ya Mungu, atakuya kukuacha. Usiseme ukuambiwa. Ile ndio habari yenye upate leo, atakuacha. Patia Pastor Kanyombo mikrofoni aombe msamaha. Na wewe mwenyewe hivi unakia kushimama hapa mbele, utasema wewe peke.
Yes, sir.
Utamwambia Bwana Yesu wewe peke vile unaomba akuombee. Bwana Yesu akurehemu. Pastor tuwainulie mikono.
Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai, mavuno ya asubuhi ya leo wewe umeandaa kweli.
Samehe.
Hakika tulisema utapita kiti kwa kiti, Mungu wa mbinguni, na tuona kweli ya yeye yote ambaye salamu ya asubuhi ya leo anitoka kwako.
Samehe. Samehe.
Tunaamini ya kwamba mtumishi wako alikuwa parapanda tu, lakini wewe ulisema, na tunashukuru kwa wale wote wamesikia ujumbe ya asubuhi ya leo.
Kwa jina la Yesu. Samehe.
Baba wa mbinguni, Mungu wa utukufu, tunawaombea rehema, tunawaombea rehema, na badala rehema hii ni baraka.
Samehe, samehe.
Ole kwa yule ambaye atakayerudi tena katika yale anakuja kutengeneza hapa.
Wahurumie watoto wako.
Mungu, tunawatakia baraka, tuwatakie laana.
Warehemu watoto wako.
Laana Kwa yule ambaye amesimama hapa na tatizo na shida zake asiyarudilie tena.
Wahurumie watoto wako.
Ninaamini kwa uwezo na mamlaka ya jina la Yesu aliye hai unakwenda kuwasafisha kwa hisopo ya damu yako.
Damu ya Yesu.
Ninasema kama vile mtumishi wako, ona mikono ya wakohani imewaangukia katika kuwanyoshea, ni kuwatakia baraka kwa yoyote yule ambaye atakaacha njia zile mbovu alizoziendea, atakayezirudilia ataona kule mbele yatakayotokea. Ninaamini ya kwamba tunawatakia baraka badala ya kutengeneza kwa wale ambao wasiorudilia tena.
Samehe Bwana, wahurumie.
Wasamehe na kuwarudi upya tena, na ni kupitia uwezo na mamlaka ya jina la Yesu. Amina.
Tunapenda kuuliza ule mwenye hajabatizwa kwa maji mengi, tutakuwa na mashauri ya pekee ya kumpatia. Ainue mkono wake juu. Asante. Sasa nyie mushuke kwanza mule mukave, mushuke humu mukave, watawapatia mashauri na baadaye tena mtakia kurudia fasi yenye kuikala. Mushuke kwanza mukave, nyie wote mwenye muyabatiziwa, mushuke mule mukave. Bapasteri muwafuate. Pasteri mubaki tangulia. Na ninyi wengine saa ibada itaisha, utaona wa pastor, utapata wakati wa kusumulia juu ya. Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali,
alinipenda wala hakujali udhaifu wangu, akanionyesha upendo ambao sijaona kwa wengi. Halali
Huyu halali
wala hasinzii, hata leo
hajawahi kunichoka.
Kuna yule aliyenipenda,
Kuna yule aliyenipenda
si kwa ajili ya
mali,
E Bwana,
alinipenda wala hakujali
udhaifu wangu, akanionyesha
akanionyesha upendo
ambao sijaona kwa
wengi.
Huyu halali
Huyu halali
wala hata leo
hasinzii,